Mwaka 2025. Mwaka 2025. Naomba unisikilize wewe mfanya kazi wa serikalini au kampuni au taasisi binafsi, mfanya biashara na mjasiriamali. Naomba unisikilize kwa umakini. Mwaka 2025 ni mwaka uliobeba neema kubwa sana. Uliobeba neema kubwa sana. Na ni mwaka ambao Mungu anaenda kuwanyanyua watu na kuwastawisha, kuyathaminisha maisha yao na kuyaheshimisha, ikiwa tu watu hao watajitahidi sana kuishi maisha ya utakatifu, hofu ya Mungu na kumheshimu Mungu. Watu ambao watachagua maisha ya aina hii, wafanyakazi wa serikalini ambao watachagua maisha haya au staili hii ya kuishi maisha matakatifu, wafanya biashara, wajasiriamali, huu mwaka umebeba neema kubwa sana kwa watu ambao watatembea katika hali ya utii, unyenyekevu na hofu ya Mungu ikiwa ndani yao. Kundi hili na aina hii ya watu watakaochagua kuishi maisha ya kufuata maelekezo ya kimadhabahu ya Mungu aliye hai, watu hawa watafanikiwa sana na maisha yao yatang'aa ndani ya mwaka 2025. Maisha yao yatang'aa na Mungu ataenda kunyanyua watu hata ambao hawakutegemea kabisa ya kwamba watakuwa watu fulani, wataenda kunyanyuliwa ghafla kwa sababu tu ya maisha, aina ya maisha watakayoyachagua, ambayo ndiyo haya Mungu amenipa maelekezo ya kwamba nikuletee. Lakini kwako wewe mfanyakazi wa serikalini au mfanyakazi wa kampuni au mfanyakazi wa kwenye taasisi fulani au mfanyabiashara uliyejiajiri au mwingine umeajiriwa, huu mwaka kama hautakuwa karibu na Mungu, kama mahusiano yako hayatakuwa vizuri na Mungu, kuna watu watakufa wakiwa makazini. Unielewe vizuri. Kuna watu watapigwa mishale. Kuna watu wataingia kwenye mitego ya mwindaji, kwa sababu huu mwaka ni mwaka ambao wa madhabahu za giza zimejipanga kutoa sana sadaka. Yaani watu wanaotumia madhabahu za giza wamekusudia kutoa sadaka.
Kwa hiyo mtashangaa, kuna watu, kuna vifo vya ajabu mnaweza kuvikuta mnashangaa vinatokea. Kuna watu wataanguka tu. Shangaa labda mtu alikuwa yuko kazini, ashangaa tu ghafla ameanguka. Amelia tu kichwa, ameanguka. Kwa hiyo watu kwenye mashirika watakufa kufa sana, ambao hawajakaa sawa na Bwana. Watu kwenye makampuni watakufa kufa sana, na watakao kufa ni watendakazi. Munielewe vizuri. Munielewe vizuri, wana wa Mungu. Wewe ambaye uko serikalini, wewe ambaye uko kwenye kampuni binafsi, wewe ambaye uko ni mfanyabiashara, watakao kufa ni waajiriwa. Kwa nyinyi ambao mtakuwa mmeajiriwa, vifo vya waajiriwa vitatokea vingi sana. Na mpaka na wale ambao wameajiri watu, na wale ambao wameajiri watu watatokea kuweza kuwasaidia. Kama ni misiba, yani wataisapoti hiyo misiba, lakini itakuwa watu wameenda. Kuna watu watapigwa magonjwa ya ajabu wakiwa kwenye viti vyao, kwenye ajira zao. Na hiyo itakuwa inasababishwa na kila eneo la taasisi kutakuwa kunatakiwa damu za watu zitolewe ili kuweza kuzindika na kufanya uimara wa ofisi, kampuni au kitu chochote kile. Hilo ni jambo muhimu ambalo nimepata wakati Roho Mtakatifu ananisemesha. Nilisikia huzuni ndani yangu. Nilisikia huzuni ndani yangu. Lakini Bwana aliniambia lazima niongee. Lazima niongee ili niwaandae wana wa Mungu. Kwa hiyo wewe ulioko serikalini usijiachilie achilie sana. Usikilize ujumbe huu na utii sauti ya mtumishi wake. Jitahidi kujifungamanisha moyo wako na Yesu Kristo. Jitahidi kuweka nguvu kubwa ya kiroho. Jitahidi kutengeneza mazingira yako yawe mazuri, uwe imara kiroho, kwa sababu kuna mashambulizi ya kimadhabahu za giza ambayo yanakuja kushambulia. Kuna watu tu, yaani kuna vifo vya ajabu mtaviona, lakini vitawalenga wale ambao maisha yao sio imara kiroho. Na ndio maana nimetangulia kuambia huu mwaka ni mzuri kwa watu wa aina gani. Huu sio mwaka ambao unatakiwa uwe mjuaji sana. Huu mwaka wale ambao watakuwa wako wamebebwa na madhabahu ya Mungu aliye hai, yenye nguvu ya Mungu, watakuwa salama. Nataka nikwambie ukweli. Nataka nikwambie ukweli. Na hakuna muda ambapo Bwana amenisemesha neno halijaweza kutimia. Kutatokea vifo vya ajabu sana. Yaani vifo vya ajabu ambavyo wakati mwingine utashangaa, mtu alikuwa anatembea tu, alikuwa mzima, amelalamika tu tumbo, amefariki hapo hapo. Na nimekuambia ni wale watu ambao watakuwa wameajiriwa, watafariki wengi, wale waliokuwa wameajiriwa serikalini, kwenye kampuni, kwenye taasisi. Lakini kwa wafanyabiashara, naomba unisikize mfanyabiashara, wale wanaotumia madhabahu za giza ndani ya mwaka huu wataweka bidii kubwa sana. Kwa hiyo hata vifo vya wafanyabiashara, wale ambao wamelegalega kiimani, wale wamelegalega kiimani, yani mguu mmoja uko kanisani, mguu mwingine uko wapi, wale ambao wamelegalega, sio tu biashara zitakuwa zimeminywa, sio tu hivyo, lakini hata kuondolewa uhai. Wale wanaotumia madhabahu za giza watakuwa wako tayari hata uondoke. Kwa hiyo watu watajikuta wanapotea, vifo vya ghafla vinatokea. Kuna matukio ya ajabu ambayo yatatokea Kwa watu mtashangaa serikalini, watu waajiriwa serikalini, yani vitu vya ajabu, matukio ya vifo, matukio ya vifo. Na kuna baadhi ya maeneo ambayo watashambuliwa sana, lakini kwa usalama wa kiroho na nidhamu ya kihuduma siwezi kuyataja, ila nimeandaa kanisa na wana wa Mungu ambao Bwana amewaweka serikalini, amewaweka kwenye kampuni, amewaweka wafanyabiashara, amewaweka kuwa wajasiriamali. Ili Bwana atimize neno lake, ni lazima tujitahidi kuwa karibu sana na madhabahu. Yaani nataka nikwambie, narudia tena mara ya mwisho, jitahidi sana kuwa karibu na madhabahu. Jitahidi kuyafanya maisha yako yawe imara wewe, baina yako wewe na Yesu. Yaani huu ni mwaka wa kwenda kwa unyenyekevu isivyokuwa kawaida. Ni mwaka wa kuomba neema ya kuishi maisha matakatifu isivyokuwa kawaida. Huu sio mwaka wa kubembelezwa kumwabudu Mungu. Huu sio mwaka wa kubembelezwa kumtumikia Bwana. Kwa sababu unapokuwa uko karibu na Bwana, unapokuwa unamwabudu Mungu, ni kwa ajili ya faida yako. Huu sio mwaka wa kubembeleza kumtolea Mungu. Unapokuwa unafanya hivyo ni kwa ajili ya faida yako. Huu sio mwaka wa kubembeleza kwamba mbona hatuja kuona kanisani. Nataka nikwambie, angalia maisha yako. Huu sio mwaka wa kurukaruka. Huu ni mwaka wa kuwa karibu sana na Mungu. Na huu ni mwaka wa kuwa karibu sana na mtumishi wa Mungu uliyepewa. Isikie sauti ya Mungu. Fuata yale mambo ambayo unaambiwa katika madhabahu ya Mungu. Mwenye masikio na asikie neno hili ambalo Roho wa Bwana anaongea na watu wake. Maombi yangu niombayo kwako ni haya: uharibifu na uovu usiguse nyumba yako, usikuguse wewe na familia yako, usiguse watoto wako, usiguse maisha yako. Na kuombea moyo wako uwe karibu na Mungu sana, na neema ya kumjua Mungu zaidi iongezeke juu yako, na baraka ya Bwana ikukalie, na Bwana akulinde, akufiche kwenye utawala wake, usiangamie wewe na familia yako. Mwaka 2025.